Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo tunaenda kuangalia maajabu ya kitunguu saumu katika kutibu tatizo la PID. Ni moja la tatizo ambalo linawaathiri wanawake wengi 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 sana. Yaani sasa hivi ukiwachukua wanawake 10 yawezekana wawili au watatu kati yao wana changamoto hii ya PID. Na hii inatokana na mazingira, mabadiliko ya mazingira, mifumo ya maisha, ngono zembe na kadhalika, kwa sababu PID inasambazwa pia kupitia ngono. Nini PID? Tumesema PID ni kifupi cha neno au maneno ya Kiingereza kwa maana ya Pelvic Inflammatory Disease. Haya ni maambukizi ya bakteria katika via vya uzazi au magonjwa ambayo yanashambulia moja kwa moja via vyako vya uzazi. Na nikisema via vya uzazi maana yake kuanzia ukeni, tunaenda katika mirija ya uzazi na hadi ndani kabisa katika mfumo wote wa uzazi. Maambukizi haya ya bakteria unaweza ukayapata nimesema kupitia ngono zembe, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaambukizwa na bakteria. Lakini bakteria hawa unaweza ukawapata kwa njia hiyo ya kujamiana na mtu ambaye amewabeba au ana maambukizi hayo ya bakteria. Lakini pia unaweza ukawapata bakteria hawa wanaosababisha PID kupitia usafi binafsi, kuruhusu mazingira ya joto, unyevu ukeni, unaweza ukayapata pia. Hizo ndio njia kuu za namna ambavyo unaweza ukapata bakteria hawa. Lakini nini dalili za tatizo hili? Kwa haraka haraka ni kwamba wewe mwenye PID utapata dalili za kutokwa na uchafu mweupe mzito kama mgando ukeni, na uchafu huu unaweza ukawa na rangi nyeupe au rangi ya njano, na unaweza ukawa na harufu mbaya au usiwe na harufu, lakini ni uchafu ambao unatoka katika maeneo hayo. Dalili nyingine, kupata miwasho sehemu za siri, wakati mwingine vipele vidogo vidogo kuota katika sehemu za ndani za kuta za uke wako ni dalili ya PID. Maumivu makali wakati wa kushiriki tendo la ndoa, kupata maumivu ya tumbo la chini ya kitovu, hizo ni dalili za PID. Na PID kama itakushambulia muda mrefu bila kuitibu, itapelekea mirija ya uzazi kuziba, kwa maana ya blockage of fallopian tubes. Na pindi ambapo mirija hii ya uzazi itakapoziba, basi PID itafanya uwezo wako wa kushika mimba uwe mdogo. Kwa maana hiyo hautashika mimba kama mirija yako ya uzazi imeziba. Lakini dalili ya mwisho, kupata maumivu wakati wa kukojoa, haja ndogo. Hizo ni dalili za PID. Sasa tukiangalia kitunguu saumu namna gani ambavyo kinaweza ikakusaidia kujikinga lakini kutibu tatizo hili. PID unaweza ukaitibu au ukajikinga kwa kutumia kitunguu saumu. Namna ya kukitumia, lakini kabla tujaenda katika namna gani ambavyo tunaweza kukitumia, turudi hapa tuangalie katika kitunguu saumu kuna nini ambacho kinakugea faida hiyo. Sasa kitunguu saumu ni miongoni mwa vitu asili ambavyo vimejaliwa virutubisho vingi sana ndani yake, na moja ya kirutubisho ambacho kipo katika kitunguu saumu kinaipa sifa ya kitunguu saumu kuwa na uwezo wa kuwa antibacterial. Kwa hiyo kitunguu kina sifa ya kuwa na antibacterial kama unavyotumia antibacteria nyingine. Kwa mfano umeenda dukani ukaambiwa una bakteria, unapewa antibacteria, dawa maalum kwa ajili ya kuua bakteria. Sasa kitunguu kina sifa hiyo ya kuua bakteria aina zote ambao wanaingia katika mwili wako na kushambulia. Namna ya kukitumia ni rahisi. Unaweza ukachukua punje kwa mfano 3 au 5, za kitunguu saumu ukazikata katika vipande vidogo sana ambavyo unaweza kuvimeza. Baada ya kuvikatakata hivyo, weka katika glasi moja ya maziwa mtindi. Maziwa mtindi ni yale maziwa yaliyoganda. Unachukua glasi moja, mimina humo maziwa mtindi, alafu weka hivyo vitunguu saumu humo, koroga vizuri, mix na asali vijiko viwili, alafu piga hiyo walau mara mbili kwa siku. Kipatika kupata asubuhi na jioni safi, au hata mara moja kwa siku safi. Kwa hiyo mahitaji yako hapo ni matatu, ni kitunguu saumu, asali pamoja na maziwa fresh, I mean maziwa ya mtindi. Lakini ukikosa mtindi tumia hata fresh, yote pia ni sawa. Mchanganyiko wa vitu hivyo hapo vitatu utakusaidia kuua kabisa bakteria hao haraka sana, na hivyo kufanya uweze kujikinga na hili tatizo. Lakini na wewe ambaye una tatizo tayari, inaweza likakusaidia kuweza kupata unafuu wa hiyo changamoto. Kwa hiyo hii unaweza ukatumia hata kama hauna PID. Ni kinga kwa ajili ya matatizo mengi sana. Na unatumia baba, unatumia mama. Kwa hiyo pale nyumbani mnaweza mkaandaa ratiba yenu ya walau kila siku mnapata glasi moja yenye mchanganyiko huo. Wewe baba, ina faida nyingi sana. Mbali ya kukinga na magonjwa hayo, itakusaidia pia kubusti nguvu za kiume zikae sawa, ili mradi tendo lifanyike vizuri. Na wewe mama kule utapata faida hiyo na faida nyingine nyingi sana katika mwili wako. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatumia kitunguu kwa ajili ya kutibu PID. Tumesema kwa wewe ambaye hauna, unaweza ukatumia kama kinga ili usiipate, na kwa wewe ambaye unayo pia unaweza ukatumia kama tiba kwa ajili ya kuondosha zile dalili ndogo ndogo ambazo zinatokana na maambukizi ya bakteria hao. Lakini ukifikia hatua ya tatizo hili kuwa sugu, basi kuna tiba zingine ambazo zinaendana na hii ambazo hizo unatakiwa utumie kwa pamoja. Utagunduaje sasa PID imekuwa sugu? Utagundua kama utakuwa unaitibu mara kwa mara inarudi. Umetibu mwezi huu, uchafu ukakata, kila kitu kikakata, ukawa sawa. Baada ya miezi miwili, mwezi mmoja, tatizo likarudi. Unatibu linarudi. Hapo sasa tunasema hilo tatizo limekuwa sugu, na huo usugu utapelekea kushika ujauzito iwe kazi, kwa sababu mirija yako ya uzazi inaweza ikaziba. Kwa wewe ambaye umeugua PID muda mrefu, kama unatafuta mtoto haupati, hebu nenda kwanza kapime mirija ya uzazi na uvimbe katika kizazi. Yawezekana ndio hasa sababu inayopelekea mimba isiingie. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia kitunguu kutibu hayo matatizo. Asante sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.